Guidelines.
Aden Maalim Abdi hurauka kila siku ya wiki kuzuru manyata mbalimbali ambapo wanafunzi wake wapo ili kuhakikisha kwamba angalau kwa saa 2 kila siku watoto hao wanapata masomo katika muda huu ambapo masomo hayaendelei shuleni.
With the lights, with the through their studies at home. I remember the ministry have said the year is now lost. They couldn't. The children are not going back to school again until January. The learning is still going on, but the major challenge we have is there's no network coverage. There are no TVs and those radios, the gadgets, electronic gadgets people don't use. They don't use.
Aden anafanya hivyo
Very good. Sasa I hope mtaendelea tu. Let me leave you.
ili kuwapa motisha wanafunzi wake ambao baadhi yao wanahofia ndoa za mapema zinawakodolea macho.
I want to go to outside. You can do it at home. If the exercise.
Hofu yangu kwa nikiwa hii muda mrefu naogopa kuolewa mapema, shule yangu masomo yangu ikatike, alafu ndoto yangu ikatike nisikuwe daktari.
Japo Habiba Ali hajajipata katika janga la ndoa za mapema, hujikaza kila siku kusoma. Lakini masomo ya taa ya koroboi anakiri yanampa changamoto.
Koroboi ilikuwa inanisumbuanga, mara mafuta inakosekana na nataka kusoma.
Tangu msaada wa taa za kutumia kawi ya juu zilipofika kijijini humo, wazazi wanasema maisha yamebadilika.
Mtoto nasoma na hiyo light mpaka saa 3:30. Mbeleni nasoma na torch. Mbeleni kuna shida. Saa hii iko na faida mingi. Hata simu hawezi charge na pesa, na hiyo tu light na charge na hiyo solar tu.
Msaada huo kutoka shirika la kijamii la World Vision utafaa familia 720 huku shule ya Dida Bakiri ikipata taa 150.
We are helping the communities to adapt to sustainable sources of energy by moving away from non-friendly sources of energy.
Leila Mohamed, NTV.